Naam, swali lingine nasema nina mama yangu mzazi ameshakuwa mtu mzima mgonjwa, hata akili pia hana tena. Sasa tumeonelea asifunge kwa mwaka huu, tumeonelea ni bora tukamtolee kafara sisi watoto wake. Je, hii kafara namtolea hivi sasa au kabla ya Ramadhani? Kwanza haiitwi kafara, inaitwa fidia. Sio kafara, ni fidia. Umefahamiana? Kwa sababu hajafanya makosa yeye. Halafu huyu kama walivyoeleza kwamba akili hana tena. Kwa hivyo ikiwa akili hana tena, kama nachukua maneno yako, akili hana tena, basi huyu inakuwa taklifu imemuondokea. Huyu hafungi tena wala hatolewi chakula. Umefahamu? Ikiwa hana akili. Anayetoa nini fidia ni yule ambaye kwamba anaumwa hawezi, lakini akili yake ipo. Akili ikiondoka taklifu basi hamna tena. Halazimiki kufunga wala kusali kufanya chochote. Kwa hivyo ikiwa mnataka kumtolea sadaka tu wenyewe mtoleeni. Lakini turudi katika swali lako kwa faida ya watu wengine. Kwa faida ya watu wengine kwamba je, tukijalia ni mgonjwa tu, ni mgonjwa ana akili zake, anataka kutolewa fidia. Sasa je, atolewe sasa hivi au atolewe baadaye? Inavyotakiwa atolewe katika siku aliyokula, ikiwa siku ile ile jioni, jioni utatoa, lakini iwe siku kishaila tayari, sio siku ambayo kwamba hajaila. Kwa hiyo usitoe fidia kwa mfano siku 10 zinazokuja, kwa sababu hujui binadamu anaweza kuwa hai, anaweza kuwa akafa. Kwa hivyo fidia yako haikuwa, hatusemi imekwenda bure, lakini sio ulivyokusudia. Kwa hivyo haikulazimu, inakuwa haijakulazimu, inakuwa haijakulazimu. Kwa hivyo fidia itatolewa namna hiyo katika siku alizokushakula utatoa fidia. Kwa hivyo hata kusubiri mwezi mzima akimaliza baada ya kutoa fidia ni sawa tu. Au siku ile kala jioni ukamwita maskini akaja akafuturu nyumbani kwako, na kauli ya pili ni kwamba futuru na ridaku, au ukamwandalia akachukua nyumbani kwake futari na daku, au kampa kaenda kapika mwenyewe, yote ni sawa sawa, fidia tu. Kwa hivyo yote tunaweza kufanya hayo. Kwa hivyo huyu kwa mujibu wa maelezo yako anakuwa hafungi tena wala hana fidia tena wala hana jukumu wala hamna haja tena kumtolea chochote, isipokuwa kama mkimtolea sadaka tu ni mama yenu ni bora, hakuna mushkila wote. Wallahu tabaraka taala alam.